Na kama nitafanya kazi nyingine hakunituma na nimefanya vibaya, haniambii kwa nini umefanya hivi.
Yes, hello, Mohammed Gawaza naongea. Channel yangu Gawaza Brain, au namba zangu za simu kama unavyoziona hapo katika display yako.
Miaka 10 yote hajawahi kuninyanyasa, hajawahi kunikaribia, hajawahi kunifanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Namba zangu za Tigo 0718567689, Airtel hiyo inaonekana hapo, basi isome mwenyewe mwisho 8.
Leo wafanyakazi wananyanyaswa sana na hao Waislamu, tena wengine ni mahakim na mahaja.
Upande wa kushoto, upande wa kulia huku kuna alama yangu ya video zangu ambazo inaitwa Gawaza. Kwa hiyo hiyo ni icon au simbo yangu.
Atakula yeye maubwabwa, vyakula vizuri vizuri, anamwambia songa ugali.
Utakapoona video yote imeandikwa Gawaza, basi ujue Mohammed Gawaza hapa ndo nime display hiyo video.
Akwambia huwezi kula chakula kingine, nyumba na nyumba gani?
Na ukikuta watu wanatumia video hizi vibaya, basi unaweza ukanipigia vile vile kwa namba yangu ya simu hiyo hapo, kaja kunipa ushauri, bwana, video zako wanatumia watu vibaya, kwa sababu wengine wanatumia hizi video katika masuala ambayo hayafai.
Wewe nyumba yako si kaburi tu. Wallahi kuna watu dunia hii, mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia nenda choo cha jirani, choo cha bosi huwezi kutumia. Tumeona sisi, mimi nimeiona na nimesikia.
Na nakumbuka mwanzoni nilikuwa na post video zilikuwa hazina logo, kwa hiyo watu wakawa wanazichukua zile video wanazidownload kisha wanatuma tena na wenyewe YouTube.
Tuishi na wafanyakazi wetu kwa wema, ndio Uislamu.
Ilikuwa ni mbaya sana, nilikuwa naathirika kiasi fulani.
Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi, hamlipi mshahara wake.
Inaonekana kuna vitu walikuwa wanafanya addition, ikawa ni kitu kibaya zaidi zaidi.
Na Mtume anasema
Kwa hiyo utakapoona video yangu imeshikwa na mtu anatumia tumia tu bila uhalali wowote, basi naomba unitonye kwa kupiga namba zangu hizo hapo.
iti al-ajira haqqahu qabla an yajifa araqu, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao, kabla ya jasho lao kukauka.
Wewe mjasiriamali, na mjasiriamali ni mtu ambaye anakuwa ana take opportunity kisha anageuza matatizo kuwa fursa na akatengeneza pesa nyingi sana. Jamani, tunatengeneza sabuni za kipande.
Tena kuna watu siku hizi wanachukua wafanyakazi kutoka Afrika, anaenda Arabuni, anaenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa $300, akifika anampa $100 anamgeuka.
Sabuni za kipande bwana, kuna hatua nyingi sana bidi utengeneze. Hatua ya kwanza ni kuandaa caustic solution, ambayo unachukua caustic soda unaiweka kwenye maji kisha unailaza ndani ya masaa 24. Na hatua ya pili ndio hii hapa tunafanya sisi hapa. Hii hapa unachukua mafuta yako ambayo yana asili ya kuganda unaweka katika ndoo, kisha unachukua kitu ambacho kinaitwa sulphonic acid unatia katika mafuta yako na unakoroga mpaka kufikia end point.
Ni haramu hii, na hii ni dhulma. Usije ukajiona mjanja umemdhuluma, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai arudi kwao anamwambia nirudishe gharama zangu za kukuleta hapa, nitakuja kulipa siku ya Kiyama.
Na end point inakuwa ni kwamba utakapoona mafuta na sulfonic kimekuwa kitu kimoja.
Atachukua thawabu zako zote huyu mfanyakazi maskini anayetafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika.
Sasa unaona hapo, angalia mchanganyiko wako vizuri hapo. Unaona kabisa mafuta na sulphonic acid vimekuwa kitu kimoja kama unavyoona hapo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo niseme kwamba hii ndio hatua ya pili, hatua ambayo ya kutengeneza sabuni yako ya kipande.
Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi.
Sasa unajua hatua tatu ni ipi? Basi bakia na mimi Gawaza naongea hapa.
Na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika.
Gawaza Brain, Young Entrepreneur, 0684863138.
Kama ni Muislamu, mwambie swala imefika, acha kuosha vyombo, nenda kaswali.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Usimfanye kama mnyama, kama punda.
Gawaza Boy.